Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha sana. Nina maswali au nina swali moja, si ndio? Lipo hapa kutoka kwa Faraji Mtengera, si ndio? Nimekujibu kwenye hapo kwenye replay, nimekwambia kwamba nimekujibu hapo, nimekwambia kwamba nitakujibu kwa video, sawa? Sababu kwa video inakuwa ni nzuri zaidi na wengine wapate kujifunza na kusambaa zaidi, sawa? Lakini kuna huyu anaitwa nani huyu? Kuna huyu anaitwa Mwalimu Timos Sangayoni, sawa? Sawa. Anasema kweli kabisa hizi ni nyakati za mwisho, lakini usidanganye kuhusu miaka. Nimemjibu hapo. Alafu nilivyomjibu anasema kwa nini unajibu upumbavu. Sawa. Nakuja kwako. Sawa. Faraji nani? Nakuja kwako Faraji Mtengera. Sawa. Kama ninavyosema, si kila swali tunajibu, lakini tunajibu yale ambayo yatasaidia wengine. Sawa. Faraji, umeuliza eti malaika wafi? Hilo swali lishajibiwa. Mathayo 10 pale 28 anasema msiwaogope waweza kuua mwili, bali muogope aweza kuua roho na aweza kuua mwili na roho pia. Sawa? Kwa hiyo roho inakufa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Elewa hivyo. Sawa? Alafu kingine nakushauri tu, kama huja subscribe, hebu subscribe hapo ili upate taarifa na usikie kitu ambacho kimeshazungumzwa. Maana ikiwa namna hii tutakuwa tunajibu kila mtu anakuja anaongea vingine hata hajasikiza video za nyuma, hajui tulishazungumza nini, kwa hiyo akawa anauliza tena maswali yale yale. Sawa? Hii nimejibu tu ili kusaidia na wengine. Amen. Sasa sikiliza. Sawa? Nimeshakueleza Mathayo 10:28. Wakolosai 1 mstari wa 15 na 17 mpaka 17 anasema hivi, sikiliza Wakolosai anasema hivi. Sawa. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa jina lake, kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye alikuwa kabla ya vitu vyote. Umeelewa Bwana Faraji? Aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Sawa. Ndio maana narudia tena kusema Yesu akasema hivi, nikisema niwaeleze vitu vyote sitaondoka. Yaani pasa niende, nitawachia Roho wangu atawaongoza na atasema yale ambayo nimefanya nini? Nimesema. Umeelewa? Angalia, vinavyoonekana ni vidogo sana na vichache sana kwa sababu viko kimwili. Mwili hauna nguvu, hauna uwezo. Visivyoonekana ni vingi na ni vikubwa, yani ni vikubwa na vizito kwa sababu ya uwezo wa kiroho wa kuvihimili. Kwa hivyo visivyoonekana ni vingi sana na vikubwa mno. Umeelewa? Kuna vitu vingi sana vimeandikwa kwenye Biblia. Yaani vilivyoandikwa kwenye Biblia ni vichache kuliko visivyoandikwa. Unakuta Biblia neno moja lina maana 7. Sawa. Sasa fikiria kila neno moja kwa maana yake ile moja ingekuwa inaelezwa, alafu na yenyewe inachambuliwa, Biblia ingekuwa ina ukubwa gani? Kama hutaki kujifunza, kaa hivyo hivyo. Sawa. Na kama hutaki kuelewa, baki hivyo hivyo. Sikushiki bunduki, Kulazimishi. Mwenye masikio na asikie, na mwenye elimu azidi kuwa na elimu, na mwenye hekima azidi kuongeza maarifa. Amen. Sasa basi, kwa namna hiyo unaona mambo ya kiroho, Mungu anakupa maono. Ukiyatazama yale maono, ukiangalia ule muda ambao Mungu amekupa yale maono, ni muda wa nusu saa. Sawa? Yaani unatambua kabisa saa hii saa 6 mpaka, yaani hichi nilichokipata kimeanzia saa 6 mpaka saa 6:30. Lakini ukija kukisimulia kwenye damu na nyama kitachukua masaa haya 3. Ndio je, mahesabu ya kiroho na ya kimwili ni tofauti. Yale yale tunazungumza kila siku, bado mnakuwa na ubishi. Amen. Kitu cha dakika 10 ukija kukisimulia, umekiona dakika 10, kija kuja kukisimulia kinachukua muda mkubwa. Sawa? Ndio utajua hayo ninayokueleza. Na unaambiwa hivi, kuna hasara kubwa sana ya kutokuamini kuliko kuamini. Hasara hii ikoje? Unapoamini ukaamini, sawa, kama ni uongo, Mungu atakwambia hapo ni uongo, hicho kitu ni cha uongo, sawa, kwa sababu umeamini, yani umefanya kile Mungu anataka, anapenda, sawa. Kwa hiyo kwenye kuamini hasara ya uongo ni ndogo sana, sawa. Yani ukiamini, ile faida ya kuamini na hasara ya kudanganywa, faida ya kuamini ni kubwa sana kuliko hasara ya kudanganywa. Lakini kwenye kutokuamini, sawa, hasara ni kubwa, sawa. Yani hasara yake ni kubwa sana, kwa sababu, sawa, usipoamini, sawa, unategemea Mungu akujibu nini? Ikiwa huyo aliyekueleza tu peke yake au ulichosikia chenyewe ukiamini, je, Mungu akikueleza utaamini? Kwa hiyo Mungu hana haja na wewe. Ndio maana nakwambia hivi, Ufunuo 21:8, wasioamini wachukizao na wale wanaoleta maneno ya ovyo ovyo, wote sehemu yao ni kwenye ziwa la moto na kiberiti. Kwani umesahau hilo andiko lilivyoandikwa? Ndio maana heri ukaamini, alafu yeye ndo atakuja kukuambia hapa hapana, hapa sio penyewe. Lakini hauamini ikiwa mtoto wako tu nyumbani kwako anavuta bangi, anafanya vitu vya ovyo na hujui, mke wako anafanya mambo ya siri huyajui, je, ya Mungu utayamaliza yote? Huwezi kuyamaliza yote, si ndio? Basi ndio maana nakwambia hivi, kutokuamini ni dhambi, kwa sababu huyajui yote yanayofanyika chini ya jua au mbele yako, huyaoni. Na ndivyo ilivyokuwa Biblia. Biblia wapi Biblia imetueleza kwamba kuna watu mapepo, nusu mtu nusu pepo? Kuna sehemu Biblia imesema? Kuna sehemu Biblia imesema kuna watu nusu pepo nusu mtu? Hakuna. Lakini hao majitu yapo, tunayo mtaani na Bwana anatufunulia. Anasema ninawafundisha yale atawafundisha yale ambayo hao watu wapo mitaani tunao. Wapi Biblia imeandika? Si Mungu anakufunulia na kuonyesha. Sasa kaa hivyo hivyo. Ninakueleza kwa sababu nimeona. Sawa? Ninaona wanapokuja napambana nao na kuomba, ninaona. Sawa? Wanavyokufa ninaona. Sawa? Wanakufa kabisa kabisa. Nimekwambia kufa kabisa kabisa uwe majivu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna jini kama jini, sawa? Alikuja kunyonya damu ili nife. Kanikamata shingo usiku. Sawa? Nilikuwa nimeenda guest, akaja. Amen. Sasa basi huyo alipokuja nikamwambia, wewe nyonya tu, mimi damu yangu ni damu ya Yesu na mwili wangu ni mwili wa shaba. Sawa. Kwa hiyo wewe nyonya tu, kitakachokupata utajua mwenyewe. Yule jini baada ya kunyonya damu alikufa hapo hapo. Amen. Hiyo ni katika huo ushuhuda ambao bado sijautoa juu ya watu ambao nusu mapepo nusu watu, katika mikasa ambayo nilikutana nayo. Sawa, huo ni ushuhuda ambao utakuja, utapata kusikia hayo mambo, vita ambayo nilikutana nayo. Sawa.
Nimeshaeleza ukiomba jina la Yesu nini kinatokea. Ukitumia andiko hapa lilivyoandikwa ukasoma kwenye Biblia nini kinatokea. Sawa. Yote nimeshaeleza kwa wale ambao wanafuatilia nini kinatokea. Kwa hiyo maana yake hayo yote nilikuwa naonyeshwa wazi wazi baada ya kuuliza maswali. Kwa nini kuna hiki na hiki sikielewi, nikiomba naona tu mambo yanatokea lakini sijui nini kuna nini na nini, ndio nikaanza kufunuliwa. Ukitamka hivi, yani maana yake sana naonyeshwa visivyoonekana. Yani kuna viwango vya kuona. Unaweza kuona vitu vichache, vingine usikuona. Unaona vitu vingine, vingine usikuona. Sasa unafunuliwa vingine vyote vile. Sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaenda mbinguni lakini kuna vitu vingine hajaonyeshwa, vingine ameonyeshwa, si ndio? Ndivyo ilivyo. Kuna vingine unafunuliwa, vingine vinahifadhiwa. Sawa. Kwa sababu Mungu akitaka akufunulia sasa hivi, hata hapo mtaani kwako akifunulia hivi, mambo utakayoyaona, mapepo utakao, majini utakaoona hapo mtaani kwako. Mambo ambayo yanafanyika kwa siri, unaweza ukafa. Ndio maana anakufunulia kwa roho yako, anakufunulia hivyo. Ukiwa na ujasiri na nguvu atakufunulia zaidi. Mimi namshukuru Mungu alinipa roho ya chuma, roho ya shaba kupambana na hivi vyote. Bila kuwa na roho ngumu singeweza. Amen. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe aliniwekea roho ya shaba. Mtu nusu pepo nusu mtu, unapambana naye ndani. Nasema leo kitaeleweka hapa. Umeona? Kwa hiyo ni roho ngumu sana, usifikiri ni kitu rahisi yani. Yaani mimi ninavyoona I say, yani nimepewa roho ngumu. So ninavyokuambia hivyo unachukulia rahisi rahisi, unachukulia juu juu. Kwa tambua kuna vinavyoonekana na visivyoonekana. Kama nilivyoelezea kuhusu hayo maandiko, kitabu cha Mwanzo pale, huvijui. Lakini unaona kabisa pale imeandikwa Mungu akasema na kuwa anga katikati ya maji, katenge maji na maji. Wewe ukisoma pale unaona tu ni maandiko tu yameandikwa. Kumbe ndivyo ilivyoumbwa, ndivyo ilivyo dunia. Lakini hujui mpaka ufunuliwe na Mungu. Sasa unajua kuna maswali mengine huwa hatuyajibu, kuna maswali mengine tunajibu. Na sasa kama mfano umeuliza swali kama wewe alivyozungumza, alafu nikakujibu, maana yake imeshajibiwa hiyo, sawa? Imejibiwa, imejibiwa. Sawa? Kwamba wakati mwingine inabidi ukemewe, kwa sababu vitu vinaelezwa kwa mwenye akili timamu na mwenye kujifunza mambo na kufuatilia vitu, anajua kinachozungumzwa kwamba hakuna mchezo wala hatuchezi. Sawa? Sasa unajua ni nyakati za mwisho, ndio nyakati za mwisho. Sasa nyakati za mwisho unashindwa kujua miaka wakati Biblia imeshaandika na umeshaelezwa. Sasa unachong'ang'ania kubisha nini? Ni akili zako kuwa nini? Kuwa ndogo. Akili zako kuwa ndogo au kuwa mbovu. Labda nizungumze hivyo. Kitu kiko wazi, umeshaelezwa. Unaangalia hakuna ajuae siku wala saa. Kwani aliposema siri ya Bwana kwa mchana atajishika agano lake, umeona ni mjinga. Kwa hiyo andiko la Zaburi 24:14 pale ni ujinga ule. Amosi 3:7 anaposema hakika Mungu hawezi kufanya jambo lote bila kujulisha watumishi wake manabii siri yake, watumishi wake manabii siri yake. Unaona siri. Kwa kuna vitu ambavyo vimefichwa na watu maalum ndio wanavijua. Sasa unacholeta upuuzi na ujinga ni nini? Kwa kuona haijajibiwa, haijajibiwa. Na kuona imejibiwa, imejibiwa. Sawa. Yaani hivyo. Sawa. Tunakwambia, anakuambia hakuna ajuae. Hakuna ajuae. Hakuna ajuae. Hakuna ajuae, hakuna ajuae siku wala saa. Kaa hivyo hivyo, kwani umelazimishwa? Kwani umelazimishwa? Hujashikiwa bunduki, sawa? Hakuna ajuae. Nasema hakuna ajuae, hakuna ajuae. Shida hujui Biblia.
Na watu wengi hawajui Biblia, mpaka watumishi wa Mungu hapa hawajui Biblia. Kwani Mungu alinionyesha cha kwanza kwamba jua ujumbe unaopeleka wao unaowapelekea hawajui Biblia. Yaani singeonyeshwa ile hata ningepata tabu sana. Umeelewa? Umeona? Shida nishaambiwa watu ninaoenda kuwapelekea. Kama Ezekieli alivyoambiwa, nenda waambie wanataka kusikia au hawataki kusikia, wewe waambie, kwa sababu nyumba ya kuasi. Ila wewe sio mwenye kuasi. Na moyo wako nimeufanya kuwa mgumu kama almasi juu ya watu wao. Sasa kaa hivyo hivyo. Hakuna jua, yani kabla hujaenda Mathayo 24:36 pale, kabla hujafika pale, rudi nyuma. Mathayo 24 mstari wa 29 na 31 anasema hivi: lakini mara baada ya ziki ya siku zile, jua itatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbingu zitatikisika. Baada ya mateso, kabla hajafikia ile kanisa kunyakuliwa, sawa? Kabla hajafika kanisa kufanya nini? Kunyakuliwa. Hayo yatatokea. Alafu anaposema ndipo itakapoonekana ishara ya kuja kwa mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ulimwenguni wataomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu, juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Alafu anasema naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Bado tunaangalia andiko lako hakuna ajuae. Kaa hivyo hivyo na elimu yako mbovu uliyoipata kuhusiana na hilo andiko. Sikia, yani hapa Yesu anaulizwa, hii ni mwisho wa dunia na dalili ya kuja kwako? Anajibu, watatokea manabii wa uongo, watatokea makristo wa uongo, vitatokea vita, msijali, muda bado, ila ndio dalili. Sawa. Sasa mwisho sasa hapa anasema dalili za kuja kwake, hajazungumza miaka. Anazungumza dalili za kuja kwake. Na anasema ataonekana, ishara ndio na yeye ataonekana. Sasa wewe ambaye unasema hakuna jua ni nini? Ukishuka chini, sawa. Kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuae. Kwako wewe ulikufa kiroho, usiyemjua Mungu, uko busy na maisha yako. Yaani hapa Mathayo 24 kuanzia mstari wa 3 kuja mpaka 31 anafanya nini? Anajibu swali la kwanza. Anajibu swali kwa mara ya kwanza. Kutatokea hivi, kutatokea hivi, kutatokea hivi, afu itaonekana ishara hii, hapo ndipo ataonekana Bwana anakuja. Sawa. Alafu 32 pale kushuka chini anatoa mfano. Sawa. Kutoka 32 mpaka 35 anatoa mfano. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Umeelewa? Anaposema kizazi hiki hakitapita hata hayo yatakapotimizwa. Maana yake kutoka kuanzia kuja kwa Yesu mpaka sasa ni miaka 2000. Kwa hiyo 2000 hii iliyoisha maana yake ilikuwa haitapita mambo haya yawepo. Lakini Mungu akatupa neema, sawa, akatupa nuru, akatuongeza nusu siku. Ishaeleza huko. Pale kwenye Danieli ameambiwa siku 2300, akaja tena akaambiwa nyakati mbili na nusu wakati 2500. Baadaye tena akaja akaambiwa Danieli 11:12 pale mstari wa 11 na Danieli 12 mstari wa 11 na 12, akaelezwa tena pale, ikaongezeka nini? Miaka 125 tena. Umeona? Ukija kwenye Ufunuo pale akatuongezea hii mingine tena, akatuongezea tena kidogo 75, tukapata 600. Sawa. Umeona? Kwa hiyo imeisha hiyo na muhuri wa nne ushafunguliwa sasa hivi. Sawa. Umeona? Sasa baada ya kujibu swali la kwanza mpaka kuonekana ishara ya kuja kwake, sawa, na malaika kuja pande zote za nne za dunia kukusanya watu wake, anasema sawa, anatoa mfano sasa hapo mpaka 35, 36 anajibu swali lile lile, analielezea tena kwa watu wa aina nyingine tena, kwamba kuna watu wa aina, ukienda Ufunuo 3 pale mstari wa kwanza mpaka wa 5 anaelezea wewe ambao umekufa kiroho ukaimarisha mambo yaliyosalia ambao unataka kufa, maana hakuna matendo mema uliyoyatenda kwa Mungu wako.
Umeona? Usipofanya hivyo anakuja kama mwizi. Hutajua saa ya kuja kwako. Lakini unao majina machache hapo nyumbani mwako ambao wamejitayarisha tayari kwa mavazi meupe, naye atawachukua hao. Hujaelewa maana yake tu bado. Kaa hivyo hivyo. Umeona ile Danieli 12, pale Danieli 12 mstari 11 na 12 ninachokieleza pale, kwamba siku 1290 heri angojea siku 1335. Kwa hiyo itachukua miaka 1335 kuifikia miaka mitatu na nusu. Wewe unadhani hicho kitu nimekitoa wapi mimi? Unadhani nimekitoa tu kichwani kwangu? Naelekezwa moja kwa moja kwa sababu nimeshapewa ujumbe kwamba mwisho wa dunia ni mwaka huu. Kwa hiyo narudishwa kwenye Biblia, naanza kuelezwa hapa palipoandikwa hivi pana maana hii na hii na hii na hii. Naelekezwa. Sasa hapo unapoona kwamba naambiwa kabisa muhuri wa kwanza kufunguliwa, sawa? Yesu alipokuja msalabani ndio muhuri wa kwanza ulifunguliwa. Umeona? Muhuri wa kwanza ulifunguliwa hapo. Kwa hiyo kutoka Yesu kuja msalabani akalijenga kanisa miaka 1290, sawa? Hili ngoja. Kwa hiyo damu ya daima ya kuteketezwa imekomeshwa mwaka 1000, imekomeshwa Yesu alipokuja, alipofia msalabani. Tukaondoa yale mambo ya sadaka kuteketeza, mambo ya kuchinja mbuzi kwenye madhabahu yakaondoka yale. Sawa, ikasimama damu ya Yesu Kristo hapo. Sawa. Hii damu itaondoka wakati gani? Itaondoka wakati wa nini? Wa kulinyakua kanisa. Je, kunyakua kanisa ni mwaka gani au ni lini? Itachukua, yani hesabu za kibinadamu na kimungu. Sasa na hesabu za kimungu itachukua miaka 2500 kuifikia miaka mitatu na nusu ya ziki kuu. Yani itachukua miaka 1335 kuifikia miaka mitatu ya ziki kuu. Amen. Lakini ukienda kikao, yani 1290 ndio hiyo miaka mitatu na nusu. Na 1335 ni hiyo hiyo miaka mitatu na nusu pale mule mule, inarudi mle mle. Sawa. Kama ulivyoona ya manabii wawili na nini. Yani ile hesabu inaenda inazunguka mara mbili mbili, inazunguka hivi. Yani Mungu yeye ndio mwanzo na mwisho. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, na neno hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo hizi hesabu zinaenda zinazunguka hivi, zinaenda inatoka hivi inarudi, inarudi pale pale. Alafu kija inarudi kivingine. Hapo ndio ile mahesabu ya kimungu. Tukija mahesabu ya kibinadamu, hiyo ni miaka mitatu na nusu na miaka mitatu na nusu. Hapo ndio bado imerudi tena kule kwenye Ufunuo. Ukijumlisha unapata 2625, inarudi tena kwenye Ufunuo kule 6:6. Ukirudi tena, sawa, inakwambia itachukua miaka 1335 kufikia miaka mitatu ya nusu ya ziki kuu. Kwa ujumla itachukua miaka 2500 kuifikia miaka mitatu na ziki kuu. Sawa, ndio maana Daniel aliambiwa yafunike, ni ya muda mrefu, ni ya kipindi, miaka ijayo, miaka ya mbele. Umeelewa? Wakati wake bado, wakati wake ni pale Yesu alipokuja duniani sasa. Kumbe muhuri wa kwanza ukafunguliwa. Kwa hiyo swala mihuri ya pili kufunguliwa na tatu kufunguliwa na wanne kufunguliwa nilikuwa sijajua. Nilijua tu muhuri wa kwanza. Lakini baada ya kushuhudia muhuri wa nne ukifunguliwa 2021 Julai, ndipo nikapata mtiririko mzima wa muhuri wa pili na wa tatu. Alafu nikakueleza. Sasa bila mafunuo, bila Mungu utayajuaje hayo? Kaa hivyo hivyo kama hutaki kuelewa. Amen. Naamini wewe ambaye upo unasikiliza, unajifunza mengi mahali hapa, na tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu wote kwa kutufunulia haya mafumbo ambayo yalikuwa amefungwa na kutuelimisha juu ya Biblia na mambo mengine mengi ambayo tuyajui. Mara wengine wakasoma Biblia wakapotoshwa, wakapata mafundisho ya uongo kabisa. Wapo. Tushukuru Mungu kwa hili. Amen. Kwa sababu nimepata kusoma chuo cha Biblia kilichopo mbinguni na kufunuliwa yote haya. Sawa. Haya unayoona kwenye Biblia haya ndio yanayofundishwa huko mbinguni. Yesu anafundisha, anakufundisha so fungua hapo tusome Mathayo ngapi hapo, waacheni watoto wadogo waje kwangu maana ufalme wa mbingu ni wao. Anaelezea pale na nini. Umeona? Unaona kabisa moja kwa moja, hakuna mjadala. Kitu kinakuingia, unaelewa vizuri. Umeona? Maana elimu ya Mungu sio elimu ya mwanadamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo. Mwenye hekima Azidi kuwa na hekima na hekima, mwenye elimu azidi kuongeza maarifa. Amen. Mungu awabariki.